Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni katika afisi kuu za makao makuu ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kwa maana ya TANAPA. Baada ya maadhimisho ya miaka 60 ya Hifadhi ya Taifa Serengeti, sasa ni zamu ya maadhimisho ya miaka 50 ya Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro. Kutokana na unyeti na umuhimu sasa wa tukio hili, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA Machi 16 litaadhimisha kilele cha miaka 50 ya hifadhi hii ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Helman Batiho ni naibu kamishna wa uhifadhi Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, na hapa anatoka mbele ya waandishi wa habari kuyanadi na kuielezea mafanikio ya miaka 50 ya hifadhi hii ya taifa ya Mlima Kilimanjaro.
Tunataka kuhakikishia dunia kwamba Mlima Kilimanjaro upo eneo la Tanzania. Kumekuwa na watu wengine wanasema Mlima Kilimanjaro uko Kenya, lakini hapa tunataka kuhakikishia umma kwamba Mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Kwa hiyo ndio maana ya kwenda kufanya hii sherehe, lakini pia kuonyesha maendeleo ya utalii wa Mlima Kilimanjaro tangu hifadhi ilipoanzishwa na hadi leo hii tunafikia miaka 50. Tumepita katika vipindi mbalimbali katika shughuli za utalii na shughuli hizi zinakuwa zinaenda vizuri.
Afande Angela Nyaki huyu ni mkuu wa hifadhi hii ya taifa ya Kilimanjaro ambayo Machi 16 ndio itakuwa kilele cha maadhimisho ya miaka yake 50 tangu kuanzishwa kwake.
Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni mafanikio. Ni mafanikio ambayo tumejitahidi sana kutangaza hifadhi kama hifadhi yenyewe, lakini na shirika kwa ujumla. Kwa hiyo hii miaka 50 pia itatusaidia pia kufanya hifadhi ijulikane zaidi, sio tu kwa Watanzania lakini na nje ya mipaka ya nchi. Kwa hiyo tuliona ni vyema tukafanya chochote kwenye hii miaka 50, tukashirikiana na wadau wa aina mbalimbali ambao watatusaidia pia hifadhi ikafahamika. Lakini tukafikia na tafiti, zimeshafanywa tafiti kuhusiana na hifadhi, lakini hatujawahi kaa na hawa watafiti kwa pamoja tukajua wanatuambia nini.
Pamoja nami nipo na msemaji wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, Catherine Mbena.
Miaka 50 ni kuonyesha kukua. Kwa hiyo sisi tunataka kuonyesha ukomavu wetu katika shughuli za uhifadhi, na hapa ni katika shughuli za uhifadhi wa hifadhi ya taifa Kilimanjaro ambayo ina mlima mrefu unaosimama peke yake duniani na mlima mrefu kabisa barani Afrika. Kwa hiyo kwetu sisi tunajivunia juhudi ambazo tumeziweka katika kuhifadhi maliasili zilizomo katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Lakini pia tunataka kuutambulisha umma, tunataka kuitambulisha dunia kwamba hifadhi ya taifa Kilimanjaro inabeba huu mlima ambao kila mahali duniani wanapenda ungekuwa mlima wao, na labda kwa namna moja au nyingine wanafaidika na kutamka kwamba huu mlima unatoka maeneo yao. Lakini kupitia maadhimisho haya ya miaka 50 tutaonyesha ulimwengu kwamba mlima Kilimanjaro upo Tanzania.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.